Nyamaza we.
Mhm.
Na mimi nilikuwa nakaogopa, naomba unyamaze na wewe.
Kwa hiyo ulikuwa unamwambia kabisa umemfanya kaka aelewane na watu, asielewane na watu.
Ukikakorofisha tu asielewane na watu, kanasema nyamaza.
Mhm.
Ukienda shule, kuna siku kakanipeleka kwa mganga. Kalivyonipeleka kwa mganga,
Hiyo huyo tusakawaje sasa?
alikuwa hivyo hivyo chizi na kakamwacha, akakuendelea tena kumfatafata.
Biashara yake ya viatu
Ikaishia hapo hapo, ikakatikia njiani.
kivipi?
Sikalimloga.
Yaani ikakatikia njiani kivipi?
Yaani hivi alivyokuwa chizi na biashara yake kakawa yani hivi
Akafilisika.
hela alikuwa akipata kanabeba, ndo kakawa kameona kamfanya kuwa chizi.
Huyu mtu na unafahamu duka lake lilipokuwa? Niende nini? Ehe.
Kakawa kamemfanya kuwa chizi. Tulipofika pale nyumbani, nilivyoongea tu vile mimi kakanisonda. Sasa kesho yake kanambia twende kwa mganga. Tulivyoenda tukafika, kakaanza kumuelezea.
Mhm. Huyo mganga. Mhm.
Kakamuelezea, baadaye akanambia hivi, vua. Nikavua shati, kabaki kwenye kiskini, nikaanza kujiziba kwenye matiti. Kabibi kanasemaje, unajiziba nini? Nyosha hivi. Nikawa nimenyosha, kakanichanja chanja chale hadi sasa hivi akapa.
Kwenye mikono. Ulichanja wapi?
Akapa keusi.
Chale hii hapa ya kwanza. Ehe, nyingine.
Nyingine kalinichanja hapa hivi hapa.
Mhm. Naiona. Ehe.
Kalivyonichanja hivyo akanambia sogeza hapa uso, nikasogeza. Kakanichanja hapa kwenye kope huku na huku, kakanichanja miguuni huku hivi hapa.
Mhm. Mhm. Chale hii hapa.
Kakawa kanaweka dawa nyekundu hapa,
Chale nyingine hii hapa.
kanasema wewe umekuwa simba wa kike, mtu akikuchezea utakuwa unamkoromea, anaenda hadi miguuni hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwenye matiti huku kakanichanja, kifuani hapa ipo hadi kwenye kitovu, chini ya kitovu kakawa kamenichanja.
Mhm.
Baadaye akanambia na mgongoni huku hivi kwenye mabega iko, mabega yote iko, na hapa chini ipo, na hapa hivi alinichanja ipo.
Mhm. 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 Mhm.
Tukawa tumeenda. Tulivyoenda, kabla hatujaenda akapewa nanili, akapewa dawa, akaambiwa hii dawa ya kupendwa na walimu, hii dawa utamnunulia sabuni inayonukia, hii dawa ataoga siku ya Ijumaa, hii dawa ataoga Jumamosi,
Mhm. Mhm. Mganga anamwambia bibi. Mhm.
hii ataoga Jumapili, alafu hii utaioga wewe ili uwe na mcontrol akikosea. Wakawa wameelekezana, tukawa tumekuja. Vyote alivyoelekezwa akanunua. Mwisho wa siku nikasema hivi bibi, dawa zote hizo naoga mimi tu. Na kweli nilivyoanza kuoga zile dawa, walimu shuleni walikuwa wananichapa, lakini tangia hiyo siku hata kama nilikuwa nikikosea swali wananielekeza kwa ustaarabu. Na alafu kalikuwa kananifanyia kenyewe tena kananigeuka.
Mhm.
Mwalimu anaweza akaelekeza maswali yote kabisa, nyumbani unajisomea, akaelekeza kwa mfano, sijui nani kanunua kuku mia ngapi, fulani akanunua mbuzi mia ngapi, uzijumlishe sasa, au uzigawanye au utoe, majibu unayajua. Mwalimu anaelekeza, unaanza kujiuliza, mwalimu sijaelewa, narudia tena. Umeelewa? Unakubali nimeelewa. Unaandika, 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 ukimaliza tu hivi kuandika, unaanza kujaza majibu ambayo sio. Ukishayakosa tu hivi, unakuja ukumbuka baadaye, kumbe hapa hivi ilikuwa ni ila hapa, hapa hivi ilikuwa ni jibu hili. Sasa kwa nini nimeshindwa?
Mhm.
Mimi naye bana sijui nilikuwa nawaza nini. Muda mwingine hauwazi masomo, kanakupa hela, hiyo hela unaanza kuwaza vitumbua tu, mwalimu akiwa anakufundisha, unaanza kucheka na marafiki zako.
Mhm.
Leo mimi nikienda kununua bajia, sijui sambusa, simpi yoyote, nakula mimi mwenyewe, maana kila mtu hapa ana wazazi, ana bibi.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nimepewa na bibi yangu, simpi yoyote.
Mhm.
Lucy naye analinga, acheni nilinge. Kila mtu ana hela yake.
Mhm.
Mwalimu anaelekeza, yani hivi somo najua, kila kitu najua.
Mhm.
Ila cha ajabu unachoenda kuambulia unakosa.
Mhm.
La kwanza kabla sijakaa nako nilipata namba 1, la pili hadi la tatu.
Mhm.
Ila
Kwa hiyo baada ya kufanyia dawa ukaanza kuferi.
nilivyoingia tu hivi la nne.
Mhm.
La nne nikapata sikio.
Mhm.
La tano nikapata sikio.
Ehe.
La sita.
Baada ya kufanyiwa dawa ukapata sikio?
La sita. La sita nikamuuliza, hivi bibi, mimi nafeli tu kila siku. Mjukuu wangu kakaanza kunishika kichwani. Ni mazingaombwe tu hayo sawa. Kalivyosema hivyo na kunishika kichwani. Nikafanya mtihani nikafaulu, nikasema mara ngapi nimefeli hapa? Tulivyoingia la saba na penyewe mtihani mmoja nilifeli, ila mwingine nikawa nimepita. Nakaanza kusemaje, sasa kwa nini ulijichanganya? Nikasema mimi sikujichanganya. Ulijichanganya bana, kwa nini ulifaulu? Ila nyingine niliacha nimepiga maombi.
Akutaka ufaulu.
Ila ule niliondoka tu, hata sijui nini kilichoniingia. Yaani nilitoka tu nikaenda shule, nikawa nimepata sikio, nikacholewa kabisa limduara hivi. Nikaanza kusema haya bana, haina shida. Nilivyoenda hadi sasa hivi mitihani yangu kanayo kenyewe.
Kabibi kalishikilia kichawi au?
Sio kichawi, kaliniambia leta nikutunzie. Nikawa nimekapa, nilivyokapa hadi sasa hivi sijui kameitunza wapi.
Uliferi kwa hiyo.
Nilifeli mmoja ila nyingine nilipita. Na hapo shuleni walinichukua tu hivyo hivyo, akasema kwa kuwa nyingine kashafaulu, mmoja haina shida, mleteni tu. Baba ndo akawa amenipeleka kwa huyo mama wa kambo. Tukakaa tukakaa tukakaa.
Akakutoa kwa bibi
Tukakaa tukakaa. Baadaye nikamwambia hivi, ulivyofika saa mwezi wa kwanza, nikamwambia baba, naomba unipeleke shule. Haya mwanangu, nitakutumia tu hela. Baba, naomba unipeleke shule. Haya mwanangu. Kumbe kabibi kamenivaa, sijui kama ni mimi niko makaburini. Na kuna siku alikuwa akija anakuinua, anakulazimisha tule hii nyama, analeta mtoto mchanga kabisa.
makaburini, anakuletea mtoto mchanga
Ukikataa tu kula
hivi hivi, damu na nyama, au kwenye usiku mnaenda makaburini.
usiku. Hata kama kuna muda kalikuwaga kanapita hata pale kwenye lile geti haukaoni, ila kama ni mimi nakaona, wengine hawakaoni.
Unakaona.
Kanapita hapo kanakufanyia bai, kanaenda. Ukikataa ukasema bibi mi sili, huli huli
Nyama ya mtoto hiyo. Kwa hiyo nyama ya mtoto anaenda kuifuata wapi?
kanakushika tu hivi. Sijui labda alikuwa anaenda kuiba mahospitali au alikuwa anaenda kuiba majumbani kwa watu.
Kwa hiyo anaileta yule mtoto mchanga anakuja amembeba bebaje yani?
Kamweka kwenye ungo, alikuwa anakuja na ungo hivi, mmoja anakaa yeye, mmoja anakaweka.
Anaweka mtoto. Mtoto anakuwa hai.
Hai kabisa. Na kakifika kalikuwa na makucha marefu, kikataa tu kanaanza kuonyesha, unaona, unafinya hivi, na kweli yale makucha kakija kutoa humu hivi kamejaa nyama kwenye yale makucha.
Yaani kanafanya hivi
Kanamfinya tu hivi.
mtoto.
Ukikataa kula kana kusukumia tu kidole kimoja hapa kifuani, unarudi kaburini na kanakwambia mpaka jeuri ikuishe ndo nakutoa humo.
Anakuweka kaburini. Ndani ya kaburi.
Anakurudishamo ndani ya kaburi yani viliko wazi, hamna mtu, na kama wewe tu peke yako.
Kaburi la nani?
Na kuna muda kalikuwa kananijia, unamkuta mtu
Kwa hiyo baadaye anakutoa kwenye hilo kaburi.
unamkuta mtu ana manywele mengi wamemzunguka hivi, wanampaka maunga kama vile mapoda, wanaanza kusema hii ndo nyama yetu, naiona hii ndo nyama yetu, kama wanavyofanyaga kwenye picha wanavyowasukumiaga matako, ndo wanaanza kumchezea hivyo hivyo, wanakuwa wanamsukuma, wanasema hii ndo nyama yetu, hii ndo nyama yetu, hivyo hivyo.
Kwenye hilo kaburi.
Muda mwingine kakasirika kananirudisha, nikishakataa tu kula ile nyama kananirudisha. Nikawa namwambia baba nipeleke shule, baba anakataa. Baba nipeleke shule, nitakutumia tu hela mwanangu. Baba nipeleke shule, nitakutumia tu hela mwanangu. Sasa wakawa wamekorofishana kwenye simu na mama, huyo mama akambo akawa amenifukuza. Alivyonifukuza ndo nikawa hakunifukuza. Tulikuja hadi pale nanilii Mwanza. Tulivyofika hapo kanambia shuka, alikuwa ameniambia nakupeleka kwa baba yako, mama akambo, nakupeleka kwa baba yako.
Nani huyo?
Tulivyoshuka
Jefika kwanza huko kwa faida ya mtazamaji. Kule makaburini, kwa hiyo bibi mlikuwa mnaenda hospitali kuchukua nyama. Kuna wakati mlikuwa mnaenda wote.
kuna wakati ukikataa, kwa mfano kaenda yeye peke yake, Akaileta, alafu kamwambia mi sili. Anakusontesha kidole, unarudi mle kaburini.
Unaanza kuteseka. Kwenye lile kaburi kuna mateso.
Unaanza Yaani hauli, unashinda njaa.
Mateso kama yapi?
Yaani hivi umelala, unajihisi yani umebanwa kabisa, umebanwa kabisa, hauhemi, haupumui. Na unalala na mtu ila we haumuoni, unajihisi kama umelala na mtu. Ndo.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mna uwezo wa kwenda hospitali kuchukua labda watoto. Mlikuwa mnafanyaje? Hebu tuelezee hapo.
Yani hivi yeye alikuwa anajua tu, kwa mfano kama mtu akijifungua alikuwa anaangalia, kulikuwa na shuka fulani hivi, anaenda anaangalia, maana alikuwa ameweka kamera zake mle. Anafika anaangalia, anajiuliza, kumbe fulani leo kazaa. Kifika tu usiku, kama anaenda peke yake anaenda, kama ananijia anafika ananitoa, tunaenda. Nikishaenda hivyo tunafika pale, anamchukua tu hivi mtoto yule, mama anapitiwa usingizi, anambeba tu hivi mtoto, anamweka kwenye ungo wangu, tunaenda.
Kwenye ungo wako. Yaani kwa mfano mnaingiaje mle ndani? Hebu tuelezee kwa faida ya mtazamaji. Mle ndani hospitali mnaingiaje yani?
Kama amefunga mlango, tunapitia ukutani.
Wamefunga mlango, ehe. Ukutani. Ukutani sehemu gani yani, kwenye dirisha, kwenye nini?
Kwenye ukuta kabisa, ule ukuta
Kwenye pembe au kwenye ukuta kama ukuta?
kwenye pembe.
Mnafanyaje mpaka pembe kunatokea mlango?
Yaani unavuka tu kama upepo.
Mnajikuta mmeingia ndani. Hakuna yote, hakuna dawa ambayo bibi labda anafanya pale, labda anarusha.
Sijui kama alikuwa anafanya dawa, ila tulikuwa tukiingia mle ndo anachukua kile kibuyu chake anaanza kurusha vile vimaji vya mle. Akisharusha kama kuna kanyota fulani hivi kanawaka, afu baadaye kanazima. Akirusha kapili kanawaka tena kanazima. Hivyo hivyo. Akimaliza anabeba anaenda.
Anabeba mtoto. Mamake anakuwa amelala. Kwa mamake akiamka sasa anakuta mtoto hayupo au inakuwaje hapo yani?
Akikuta mtoto hayupo, wakianza kutangaza kwamba kuna mtoto kaibiwa na huyo mtoto anajulikana kwamba wanamfahamu sura manesi, tukikupata naye utaenda jela. Kanaanza kukimbia kimbia, jamani jamani, kanatafuta hata mtu kaloko sana naye, kanatengeneza mtoto ambaye ni feki. Kanaanza kusema jamani, nimemwona naye fulani fulani, nimemwona naye kabisa, anaye huyo mtoto si anafanana hivi na hivi, hivyo hivyo, twende tupeleke we mama. Wakishakapeleka tu wanakapa hela za bure, hata mtoto sio yeye, mtoto kanaye. Si wamemtoa kule akiwa bado mdogo. Akifika pale ye bibi anamshika tu hivi kichwani, yule mtoto anakuwa na anaota nywele ghafla nyingi, anakuwa msukule, anawekwa kwenye chumba fulani ambacho haingiagimo mtu yoyote, ni kenyewe tu.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Ulikuwa wapi? Eh?
Niko mbali sana.
Wapi?